Mwanamichezo popote ulipo, karibu sana. Leo nakuletea miongoni mwa taarifa ambazo binafsi zitakufurahisha kwa namna moja au nyingine. Hii baskeli ambayo iko pembeni yangu, hii imetoka Malawi mpaka Dar es Salaam. Takriban mikoa 6 imekatwa mpaka kufika hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani. Huyu ni shabiki wa Yanga ambaye anapatikana Malawi, mpakani kabisa mwa Tanzania na Malawi, vijiji vya karibu hapo huwa anapatikana, lakini leo amefika Jangwani. Mimi nazungumza naye walau anipe maoni yake, safari iliyomfanya kutoka Malawi kuja huku Tanzania na baskeli ni nini kimemleta, safari yake ilikuwaje, atueleze experience huko njiani imekuwa ngumu kiasi gani, kwa sababu kuhama nchi kwenda nchi nyingine tumezoea usafiri ambao unatumika kwa asilimia kubwa ni usafiri wa anga na usafiri wa ardhi, lakini kutumia vyombo vya moto, sio baskeli. Mbele kuna bendera ya Young Africans na bendera ya taifa lake la Malawi. Niko hapa nazungumza naye. Karibu sana, mimi naitwa Diego, hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tuzungumze na mdau huyu ambaye amefanya jambo la kipekee kwa namna moja ama nyingine. Bana, vipi hali?
Habari za kazi.
Salama.
Pole na majukumu.
Pole na wewe kwa uchovu wa safari.
Uchovu ndo kama kawaida yangu.
Umeingia Dar es Salaam lini?
Naam, niliingia juzi saa 12 jioni.
Juzi. 12 jioni.
Ndio.
Okay. Malawi umetoka lini?
Yes. Ya Malawi nilitoka Monday.
Jumatatu.
Yes, Monday.
Ambayo juzi ilikuwa ni Ijumaa saa 12 jioni ama asubuhi?
Ndio. Ndio saa 12 jioni, ndio.
Asubuhi, jioni. Malawi umetoka Jumatatu saa ngapi?
Kule ni kwetu kutoka Malawi Chitipa kuna kilomita 30 hadi mpakani. Nilitembea kilomita 30 ili nikachukue vibali. Sasa nikachelewa. Nilipochukua vile vibali kesho yake, ina maana Tuesday, walinipa vibali nikaanza safari yangu kuelekea upande wa pili ambayo ni Tanzania. Walinipokea sana watu wa Tanzania. Nilipowaeleza walisema, bwana umetutisha sana bwana, unaweza ukafika?
Yeah.
Nikasema ndio nitafika. Kwanza wewe unatembeaje tembeaje na basikeli? Mimi najiamini mimi mwenyewe. Basi wakanipa free charge pale kunipa nani vile vibali kugonga mihuri. Basi kutoka hapo nikaanza safari, nikakutana tawi la kwanza ambayo ni Songole la Yanga, ndilo lilikuwa la kwanza mkoa wa Songwe.
La Yanga.
Nikakutana na viongozi. Nilipokutana na viongozi wakasema, bwana kweli? Nikasema ndio, mimi hapa ndo naamuka. Nilipoanza safari yangu hapo saa 5 kasoro dakika 5 hivi ya asubuhi hiyo. Kutoka hapo ni kutoka pale mkoa wa Songwe hadi mkoa wa Mbeya, ina maana kilomita 139, 139 kilomita. Nikaanza pale, walinitakia kila la heri, alafu na safari njema, wakanisaidia na hela ya maji. Ninawashukuru sana watu wa hapo Isongole. Kutoka hapo nikapiga peda yangu hadi mkoa wa Mbeya. Nililala pale Mbeya. Kutoka pale Mbeya nilipolala nikawahi nikaja kulala Makambaku mkoa wa sijui mkoa gani ila Makambaku,
Ukala Makambako.
mkoa wa Njombe.
Njombe hiyo baba.
Kutoka Makambaku napo niliwahi nikaendesha basikeli yangu nikafika hadi mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa nikapitiliza mkoa wa Iringa, nilipopitiliza hadi wanasema Mlima Kitonga. Nilipofika Mlima Kitonga nikaanza kushuka, kuna mtu akanikuta na lori. Akasema bwana we, huku ni hatari sana, yani kuna barabara ni ndogo, alafu huwezi ukapita na basikeli kwa sababu utakapo tafuta space ya kupita utakwenda utatumbukia. Sasa mimi nilisema sasa we bwana, ninataka nikusaidie nikuvushe hapa, alafu ndo mbele uendelee na safari yako, kwa sababu sijawahi ona mtu kutoka nchi nyingine kuja huku kuangalia yani mpira.
Ndio.
Bana akanipakilia baskeli yangu kwa lole lile. Aliponivusha pale Mlima Kitonga, nikapitiliza na safari zangu.
Okay.
Kapitiliza hadi giza likaanza. Sasa niliona muda si wangu, nilichelewa kuanza safari kule, ina maana siku ilitakiwa nitembee siku kama 6 hivi. Sasa mimi nilichelewa, siku zilikuwa ni ndogo, nikibidi nianze niunge hivyo hivyo usiku.
Hadi usiku.
Nikaanza kutembea hivyo usiku. Nilipokaribia kufika wanasema Mikumi, Kuna gari lingine.
Hapo sasa kama unatafuta Morogoro fulani hivi.
Ehe, ndio. Akanikuta mwingine akasema, bwana, na usiku huu bwana utakuja kupata ajali labda vitu vyovyote, kwa sababu hii baskeli ina reflector huku nyuma, na maana ukiwasha kule inaonekana kwamba kuna mtu mbele.
Inaonekana inang'aa.
Akasimama naye akanisaidia kunivusha Mikumi, game reserve ile ya Mikumi.
Okay.
Akanivusha. Aliponivusha kumaliza, kuna mnada fulani hivi, akafika pale akasema, wewe bwana, mimi nitalala hapa kume tayari usiku hapa. Basi mimi nikakubali, nikashusha basikeli yangu, nikaanza tena safari, kwa sababu nilikuwa nakimbizana kwamba lazima nikaangalie dabi ile ambayo
Ya jana.
ambayo ndo jana.
Sasa
Ndio.
ulikuwa unatembea usiku na mchana ama mchana tu ama usiku pindi inapohitajika?
Yaani usiku na mchana nilikuwa natembea. Kutoka kule nilikuwa nalala na wai. Niliwahi kama mara mbili. Sasa nilipoona kwamba siku zinanitupa mkono, ndio nikaanza kutembea usiku na mchana.
Na umefanikiwa kuiona dabi.
Na nilifanikiwa kuiona dabi nilipofika hiyo juzi. Kesho nilipofika tu watu wa hapa wakanipokea vizuri sana, wakaninunulia tiketi, wakaninunulia jenzi. Ndio hii jenzi niliyovaa iko ndani kidogo humo.
Okay.
Basi jana ndo tukaenda uwanjani, alafu kaangalia mechi, alafu yani kikubwa zaidi nilichokifuata ndo nimekikuta.
Angalia mechi.
Ila njiani watu wengi walikuwa wananirudisha sana nyuma kwamba we bwana, ukipita huko yani utapoteza mechi, yani kilicho si ndio, alafu nitapotea nikifika huku nitapoteza hiyo mechi, yani nitafungwa.
Yaani kwamba huwezi kuwahi. Utafungwa.
Nisema jamani, mimi nina uhakika yani pointi 3 nitachukua. Asema bwana, tutawafunga goli 3, najua tena watani wa jadi. Basi nikajitahidi hivyo hivyo kujitahidi hadi ikafika tamati, mechi ikamalizika 1-0, nikashinda.
Sawa.
Ndio.
Kuna mtu ambaye anaweza asiamini kama wewe ni mtu kutoka Malawi.
Yes.
Mimi nataka usalimie kidogo Kimalawi uongee nao.
Ninajua hilo kwamba kuna watu ambao hawezi akaamini. Zikomo kwambiri, ine ndine mwana wanu kuchoka ku Malawi. Zina langa Abraham Simkonda, TM Aulambia. Ndinachoka ku Malawi iko ndili ndi 5 days yopita mu masiku okwana anayi, so asani, masiku asanu, siku 5.
Umesemaje hapo? Kiswahili? Kwa Kiswahili umesemaje hapo?
So ine ndine supporter wa Young African. Timu iyi ndimaikonda kwambiri chifukwa ilibe zina zili zonse zoipa. Ineyo ndinapanga chisankho choti ndiyendese njinga mpaka ku Dar es Salaam.
Bana,
Ndafika, komanso timu yanga yawina, ndatenga 3 point panopa.
mtafsirie kwa Kiswahili.
Ndio, yes, yani namaanisha hivi, mimi ni mtoto wa Malawi na nimetoka Malawi salama, nimefika huku Tanzania salama, alafu ni mshabiki wa Yanga, naipenda sana Yanga, na nilichokikuta huku nikachukua pointi 3. Alafu kingine nashukuru sana viongozi wa Young African walionipokea hapa ni siku niliyofika, alafu sijapata dhuruba yoyote, mambo yako fresh tu, na ninaendelea kufuata taratibu za viongozi hapa.
Sawa.
Ndio.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Tunarudi hivi hivi.
Ndio usafiri wangu mdogo mdogo, ndio.
Mdogo mdogo Morogoro, Kitonga Mbeya, Njombe, Kade, Malawi hiyo.
Ndio. Ndio. Malawi hiyo naanza kuiona karibu sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Bana, shukrani sana.
Akionekana mtu wa kwamba bwana nitakusaidia yani kinauli, haina shida, naweza kufuata hiyo.
Sawa. Watanzania wamesikia.
Asante sana. Asante sana.